Leo wallahi, mwanamke anaweza kukuomba kitu fulani, labda kitu kile kikawa nje ya uwezo wako. Yale maneno ambayo atakayokwambia wallahi ni mtihani mkubwa sana. Wakati unamuaga unaondoka kwenye nyumba yako, anaweza kukwambia kwa kukudhihirishia au kwa siri ndani ya moyo, nenda mwana kwenda, umeondoka kwa miguu yako, nataka ukirudishwa hapa urudi ikiwa umebebwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hawajui haya maneno wanayoyasema ya kulaani laani, wakati mwingine ni wakati wa dua kujibiwa. Allah jalla fi ulah anakwenda kuijibu dua ya mwanamke yule. Kweli anatoka kwa miguu yake, lakini akirudishwa anakuwa amekufa, amebebwa mwanamume yule. Ukija ukitaamaki, ukitafuta, ni dua mbovu ya mke wake. Wakati mwingine tunaishi katika maisha mabovu ambayo sio mazuri, huenda ni kauli mbaya zinazotolewa na wake zetu dhidi yetu sisi. Mtu anakaa na kusema na kuzungumza kwa ubaya, yani kwa ufupi hana shukurani mwanamke kama yule.